Jambo la tano, masala ya tano, asema lau akalat hububa man'i alhamd, lau akitumia mwanamke vidonge vya kuzuia mimba, lirafi alhaidh, kwa ajili ya kuisimamisha hedhi. Maana vidonge vya kuzuia mimba pia vinakata hedhi. Lau akalat hububa man'i alhaml, lau akila mwanamke na kutumia vidonge vya kuzuilia mimba, lirafi alhaidh, kwa ajili ya kuisimamisha hedhi, fi hajjin, katika hija, au umratin, au katika umra, au siyam, au kwa ajili ya funga. Fanazala minha damun, na ikashuka kutokea kwa mwanamke huyo damu, katumia vidonge hivi lakini damu ikatoka. Faala tafsili tali, na ni juu sasa ya ufafanuzi ufuatao. Damu hiyo inatolewa ufafanuzi kama ifuatavyo. Ameweka nukta mbili, alifun wa baun. Alifun, ufafanuzi alif, in kana damu mustamirran, na ikiwa damu ni yenye kuendelea. Ametumia vidonge vya kuzuia mimba lakini damu inaendelea kutoka. Idha kana damu mustamirran, ikiwa damu ni yenye kuendelea, tarahu fi jamii alawqat, anaiona damu hiyo katika nyakati zote. Asema huo mwendelezo wake yauman wa lailatan, ay fi yaumin wa laila, yauma wa laila. Na unaweza kusoma kwa rafu ukitaka, yaumun wa laila, kwa mchana mzima na usiku wake. Fa akthar, na zaidi ya hapo, ikawa damu inatoka hata kwa zaidi ya masaa 24. Fa haidh, anaeleza kwa wepesi kabisa kwamba hiyo ni hedhi, hata kama umemeza vidonge vya kuzuia mimba, maadamu vidonge vimedunda, ikawa damu inaendelea kutoka katika nyakati zote, damu unayo, bali wakati ukaenda mpaka yakapita masaa 24 au zaidi ya hapo, yaumun wa laila fa akthar fa haidh, hiyo ni hedhi. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, baun, in kana damu mutaqatti'a, lakini ikiwa damu ni yenye kukatika, inakuja kwa vipande vipande. In kana damu mutaqatti'a, lakini ikiwa damu ni yenye kukatika katika, marratan au marratain, ikatoka mara moja au mara mbili, bimaana ukaiona mara moja imetoka au imetoka mara mbili, thumma inqata, kisha ikakata, ina maana haikuendelea, fastihadhatu, sasa hiyo ni istihadha. Kwa hiyo anayetumia vidonge vya kuzuia mimba lakini baada ya hapo damu ya hedhi haikusimama, ikawa inaendelea kutoka, ikiendelea kutoka kwa masaa 24 na zaidi, hiyo itakuwa ni hedhi. Lakini ikitoka tu kwa uchache, ikatoka mara moja au mara mbili kisha ikasimama, hiyo ni istihadha, hiyo ni damu ya ugonjwa na wala siyo hedhi. Jambo la sita, lau ajhadat nafsaha, lau mwanamke akiibidiisha nafsi yake, na hili jambo huwatokea wanawake, lisikilize. Lau ajhadat nafsaha, lau akiibidiisha mwanamke nafsi yake, akafanya kazi mbalimbali, akawa bizi kweli kwenye kazi, au rafaat shay'an thaqilan, au akakinyanyua kitu kizito, akabeba kitu kizito, labda gogo, au akanyanyua sufuria nzito mathalan, au kwa wale wanawake ambao wajitie ni masaidia fundi hivi sasa, beba karai la zege huko, ikawa zege imemlemea. Au rafaat shay'an thaqilan, au akanyanyua kitu kizito, au rakibat fi sayaratin ghairi muriha, au akapanda katika gari lisilokuwa lenye kustarehesha, gari kuukuu, akapanda kigari kibovu, hakina AC, kigari Kina mtetemeko, gari haijatulia yani. Au rakibat fi sayaratin ghairi muriha, fi sayarati ghairi muriha, au akapanda katika gari isiyokuwa yenye kustarehesha, fi tariqin wa'ar, katika njia mbovu, kuna corrugation kwelikweli, rough road, njia mbaya. Akapanda kwenye gari isiyokuwa ya kustarehesha, gari yenyewe ni ya zamani kuukuu, au kijigari cha chini, wala si gari ya juu, alafu gari hiyo inatembea katika njia mbaya. Au mashat kathiran, au ikawa mwanamke ametembea kwa miguu kwa muda mrefu. Au mashat kathiran, au ametembea sana. Au akalat a'shaban, au akawa amekula mitishamba. Au akalat a'shaban, au akawa amekula mitishamba. Mambo kama haya ikawa mwanamke ameyafanya, yakawa ni sababu. Wa kharaja damun fi ghairi waqti alhaid, na ikamtoka damu sasa katika usiokuwa wakati wa hedhi. Damu ikatoka kwa sababu ya kufanya kazi, kwa sababu ya kunyanyua vitu vizito, au kusafiri muda mrefu kwenye gari bovu na njia mbaya, au mwanamke akatembea sana, au akawa mwenyewe amekula mamiti shamba huko, dawa ya chango sijui, unaona bwana, kaona anywe dawa ya chango au dawa ya kiuno. Kwa sababu ya mambo haya, wa kharaja damun fi ghairi waqti alhaidh, na ikatoka damu sasa katika usiokuwa wakati wa hedhi. Wa yakhtalifu fi launihi wa raihatihi, na ikawa iko tofauti katika rangi yake na harufu yake, kwa maana wala rangi yake na wala harufu haifanani na hedhi, inaona damu tofauti kabisa na hedhi. Wa yakhtalifu fi launihi ay bilauni dami alhaidh, na ikawa inakhtilafiana hiyo damu katika rangi yake, wa raihatihi, na katika harufu yake ni tofauti na damu ya hedhi, basi hiyo sio hedhi. Fahadhihi istihadatun, hii ni istihadha. Haya huwatokea wanawake. Masala ya saba, lau nazala damu alhaidh, lau ikishuka damu ya hedhi, watanawalat almar'atu ma yaqta'u ad-dam min hububi raf'i alhaidh, na akatumia mwanamke ma kile ambacho yaqta'u dama, kinaisimamisha damu. Angalia jambo la saba hili, Lau nazala damu alhaidh, lau ikishuka damu ya hedhi, mathalan imeingia hedhi pap siku ya kwanza, unaona hedhi hiyo imetoka. Lau nazala damu alhaidh, lau ikishuka damu ya hedhi, watanawalat almar'atu ma yaqta'u dam, na akatumia mwanamke kitu ambacho kinaisimamisha damu, min hububi raf'i alhaidh, miongoni mwa vidonge vya kuiondosha hedhi, vya kuisimamisha hedhi. Min hububi raf'i alhaidh, miongoni mwa vidonge vya kuiondosha hedhi. Fartafa'a dam, na damu ikakatika, kwa maana ikaondoka. Fartafa'a dam, na damu ikaondoka, ilikuwa ikitoka ikakata kwa sababu ya vidonge, ikawa hakuna tena damu. Waghtasalat, na akaoga huyo mwanamke, fahiya tahira, huyo mwanamke atakuwa yuko tahara, hata kama ameisimamisha damu kwa vidonge, hatohesabika tena ana hedhi. Sasa masala, kwa nini amesimamisha? Anayo sababu ya msingi. Haya masala mengine, madhambi yake na kufaa kwake. Tunazungumza hapa, ikitokea damu ya hedhi imetoka, akanywa vidonge pale pale vya kusimamisha damu ya hedhi, na damu ya hedhi ikasimama, akaoga, anahesabika kutahara huyo. Laha an tafala ma tafalu tahirat, anaruhusa huyo mwanamke kufanya yale ambayo wanayafanya wanawake waliokuwa tahara. Ataswali, atafunga na atafanya mambo yote katika nyumba yake. Thaminan, masala ya nane, yajuzu lilmar'ati an tastamila hububa raf'i alhaidh. Sikiliza masala hayo, inajuzu kwa mwanamke an tastamila, atumie hububa raf'i alhaidh, vidonge vya kuisimamisha hedhi. Inajuzu. Yajuzu lilmar'a, inajuzu kwa mwanamke An tastamila, atumie hububa rafi alhaidh, vidonge vya kuisimamisha hedhi, litasuma Ramadhana, kwa ajili ya funge Ramadhani, fi waktihi, katika wakati wake. Inafaa, na fatwa ipo Lajna Daima wana fatwa, kadhalika Al-Allamatu Salih Al-Fawzan ana fatwa ya kujuzisha, Al-Allamatu Al-Luhaidan ana fatwa pia, ni katika jambo lenye kufaa. Yajuzu lilmar'ati, kwa sababu anakuwa pale ameiakhirisha tu kwa ule mwezi mmoja na itakuja kutoka. Lakini maulama wote wanaweka sharti ikiwa vidonge hivyo havina madhara kwa mwanamke. Sasa utaona madokta nao wanataja madhara. Kwa hivyo usije ukawasingizia maulama kwa kumeza madonge yako yakakutoa mauvimbe kwenye uzazi huko, au ikazibwa mirija. Kwanza wanaweka sharti la kutokuwa na madhara. Kwa hivyo ya Umm Salam, yajuzu lilmar'a an tastamila hububa rafi alhaid, inajuzu kwa mwanamke kutumia vidonge vya kuiondosha hedhi, litasuma Ramadhana, kwa ajili ya funge Ramadhani, fi waktihi, katika wakati wake, au litatamakana min at-tawaf, au kwa ajili ya makinike kutokamana na kutufu. Labda ni mwanamke muhrima amehirimia haji, yuko haji huko anataka kutufu. Au litatamakana min at-tawaf, au kwa ajili ya makinike na kutufu, ma ahliha fil hajj, pamoja na watu wake, pamoja na familia yake katika haji, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, itafaa. Tambihun yakthuru sualu anhu, sikiliza na hapo sasa, uzinduzi ni tambihi, anatoa uzindushi, tambihi ambayo yakthuru sualu anhu, kumekithiri kuuliza kuhusiana na tambihi hiyo. Ni jambo ambalo wanawake wengi huliuliza. Moja, alifrazatu, kuna mambo anayazungumza hapa, tumalizie hapa ili tumpishe sasa ustadhi wetu katika hadithi. Alifrazatu albayda au safra, alifrazatu albayda, ule mgando mweupe. Alifrazat ni mgando ambao unamtoka mwanamke kwenye tupu yake, ni kama ute, lakini unakuwa ni mzito, na wakati mwingine ukikaa muda mrefu unakuwa unaganda. Tunazungumzia kitu hicho. Alifrazatu, mgando albaida ambao unakuwa ni mweupe, au safra, au unakuwa una rangi ya umanjano uliokoa. Wenyewe wanasema asili ya vitu hivi vinatoka min unuq arrahim, vinatokea katika shingo ya kizazi, wanaita almihbal, shingo ya kizazi. Kuna wakati inakuwa inatema ute kama huo, na unakuwa unamtoka mwanamke kwenye tupu yake. Asili ya ute huo na mgando huo unatokea kwenye kizazi. Alifrazatu albayda, mgando au mgando ule mweupe, au safra, au unakuwa una rangi ya njano. Allati takhruju min arrahim, migando ambayo inatokea katika kizazi. Fi ghairi waqti alhaidh, katika usiokuwa wakati wa hedhi, sio kipindi cha hedhi, lakini ghafla mwanamke anaona vitu kama hivi, ute mzito mweupe au mwingine unakuwa na rangi ya umanjano. Anasema hapa ukhti, hukmuha at-tahara, hukumu ya mgando huu ni tahara, wala hauna shida ule, sio najisi wala sio hedhi. Ni kama vile unavyoona matongotongo ambayo yanamtoka mtu kwenye macho, au kama vile makamasi, unaona bwana, au uchafu wa masikio, basi ndio hukumu yake hiyo. Ni vitu tahara tu, kama vile uchafu wa macho, kama vile uchafu wa pua, kama vile uchafu wa masikio, sawa sawa, Na haya maneno ni sehemu ya fatwa ya Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, fatawa ambayo ameitoa mwisho wa uhai wake. Angalia fatawa katika barnamij Nurun ala Darb, Kwenye mauqii ya Sheikh. Kwa hivyo vitu kama hivi vikimtoka hukumu yake ni tahara. Fala tatawaddau minha almar'atu, wala hatawadhi kutokana na vitu hivyo mwanamke. Wala taghsilu atharaha, wala haoshi athari yake. Hata kama akiangalia nguo ya kiandani anaona athari, ataona yale mabonge mabonge ya umanjano manjano na weupe weupe, vile ni vitu tahara maadamu vimetoka katika usiokuwa wakati wa hedhi. Huna ulazima wa kutawadha wala kuosha, na ukiosha basi sawa, lakini si lazima. Ili jambo ni muhimu sana. Ndio maana ukhti huyu amesema maswali yamekuwa mengi. Asema wahiya mithlu ifrazati alain, na huo mgando mgando mfano wake ni mfano wa taka. Mithlu ifrazati alain ni mfano wa taka za jicho, tunaita Waswahili tongotongo. Waludhun, na ni mfano wa taka za masikio, sijui Kiswahili zinaitwaje, kama kuna Waswahili huko haya. Walanf, na ni mfano wa taka za kwenye pua, kamasi. Asema wa huwa ma yusamihi alfuqaha, nacho kitu hicho ndio kile ambacho wanakiita mafuqaha, kwa maana huu uteute huu mzito mzito ambao unawatoka wanawake ndio ule ambao wanauita mafuqaha rutubatu farji almar'a, ni umajimaji wa tupu ya mwanamke. Maulama wa fiqh wanauita hivyo ule umajimaji, rutubatu farji almar'a la shay'a alaiha, hauna jambo kwenye sheria. Anasema ukhti, wala taslam minha imra'atun fil ghalib, na wala asalimiki kutokana na vitu hivyo mwanamke yeyote katika iliyokuwa ghalib, kwa mara nyingi. Yani kama kuna wenye kusalimika na hali hii wachache hao, lakini hii ni kawaida fi nisai bani Adam. Katika tambihi ni jambo hili la pili analisema, anasema alhawau alladhi yakhruju min qubuli almar'a la yanqudhu alwudhu'a. Na hili ni jambo muhimu, na hii ni fatwa, maneno haya ni fatwa ya Allajna Daima lilifta, fatawa nambari 7044. Alhawau alladhi yakhruju ni ile pumzi ambayo inatoka min qubuli almar'a, katika tupu ya mbele ya mwanamke. Madaktari kwa lugha ya kidaktari tunawasikia wakisema, wanasema ni kujamba kwa tupu. Hii ni lugha ya madaktari, wala sio lugha ya kihuni. Pumzi kama hii wanawake wengine huwa wanauliziaga hukumu yake, maana upepo kama huu ukikutoka katika tupu ya nyuma umechangua udhu. Je, upepo huu ambao unaweza ukamtoka mtu katika tupu ya mbele, kama kuna pumzi ikatoka? Mwanamke anajibu huyo, alhawau alladhi, pumzi ambayo yakhruju min qubuli almar'a, inatokea katika tupu ya mbele ya mwanamke, la yanqudhu alwudu, haichangui udhu. Pumzi hiyo haina hukumu yoyote, ni hali za kimaumbile za kawaida. Tunamalizia hapa alqaidatu thania, kaida ya pili katika mambo haya ya alistihadha ambayo tunayasoma. Tumeona kaida ya kwanza. Kaida ya kwanza chini yake pana masala yako mangapi? Hii alistihadha hii kaida ya kwanza ametaja masala chini yake, tumesoma mangapi? Ha? 8. Wengine wamelala huko naona, eh? Masala 8. Kaida ya pili ni fupi. Alqaidatu thania, kaida ya pili, halatun tushbihu almustahadha, hali ambayo inafanana na mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Halatun tushbihu almustahadha, hali ambayo inafanana na almustahadha, na mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Asema lau ujriya lilmar'a amaliyatun istisali rahim, lau akifanyiwa mwanamke, lau ujriya lilmar'a, lau akifanyiwa mwanamke amaliyatun, operation, upasuaji, lau akifanyiwa mwanamke amaliyatun, upasuaji, amaliyatu istisali rahim, upasuaji wa kukiondoa kizazi. Na baadhi ya wanawake kwa sababu ya matatizo ya uzazi inafikia mahala naambiwa kizazi chako kwa usalama wako lazima kitolewe, Labda kizazi kina maradhi kule ndani, kuna bakteria wanakitafuna wa hatari, na madaktari wanahofia wasije wakaenea katika tumbo, au kizazi kina maradhi mengine sugu kama maradhi ya kansa na mfano wake. Afa kunna Allah. Sasa anasema lau ujriya lilmar'a, lau akifanyiwa mwanamke amaliyatu istisali rahim, upasuaji wa kukiondosha kizazi kabisa, ikawa kizazi chake kimeng'olewa, hakipo. Na hilo linawezekana, na pana baadhi ya wanawake wamefanyiwa hayo. Asema fama kharaja minha ba'da al-amaliya, na kile ambacho kitatoka kwa mwanamke huyo baada al-amaliya, baada ya upasuaji, min damin, katika damu. Kama kuna damu itatoka baada ya operation, tayari ushatolewa kizazi, alafu kuna damu ikawa inakutoka, asema la yamna'uha min as-salati, damu hiyo haitomzuilia yeye na swala, kwa sababu hiyo damu haitoki kwenye kizazi, sio hedhi. Li'annahu min al-ma'lum, kwa sababu mambo yalivyo ni katika jambo lenye kufahamika, annaha la yumkinu an tahidha ba'da dhalika, kwamba hakika huyo mwanamke aliyofanyiwa upasuaji wa kutolewa kizazi, li'annahu min al-ma'lum, kwa sababu mambo yalivyo ni katika jambo lenye kufahamika, annaha, hakika huyo mwanamke aliyefanyiwa upasuaji la yumkinu an tahidha ba'da dhalik, haiwezekani akapata hedhi baada ya hapo. Hedhi yatoka wapi sasa na kizazi kimeondoshwa? Asema fayalzamuha inda dukhuli waqti salah ghaslu dam, na kuna mlazimu huyo mwanamke wakati wa kuingia kipindi cha swala, inda dukhuli waqti salah, wakati wa kuingia kipindi cha swala, inamlazimu mwanamke huyu ghaslu dam, kuiosha tu hiyo damu, watahafudhu minhu, na kujihifadhi, kujisundia nguo vizuri kunako damu hiyo, limani khurujihi, kwa ajili ya kuzuia kutoka kwake. Thumma alwudhu, kisha atatawadha, inda dukhuli wakti kulli salatin, wakati wa kuingia kipindi cha kila swala, na itakuwa hiyo ni damu ya kawaida. Maneno haya yametolewa katika Ad-Dima'u At-Tabi'iyya libni Uthaymeen rahimahullah, ukurasa wa 95. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tumefanikiwa kumaliza sehemu ya tatu. Inshallah darasa ya kesho tukiwa hai na afya tutaingia sehemu ya nne, qawaidu wa masail fi ahkami nifas. Tutazungumzia sasa hukumu mbalimbali za kuhusiana na damu ya uzazi, nifasi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khaira. Tafadhal Sheikh.